Yeah, mtazamaji wa ZTV Entertainment, karibu kwenye Mastori na ZTV Entertainment tunakuambia kwamba burudani bila mipaka, na hii tunakuletea story moto moto kabisa kutoka kwenye ulimwengu wa muziki. Na msanii Marioo azua gumzo mtandaoni baada ya video yake kusambaa ikionekana akijishusha mbele ya Diamond Platnumz. Je, hii imekaje kaje kwa upande wako? Ni heshima au ni drama mpya kwenye game la Bongo Flava? Lakini usikose kupata undani wote hapa hapa ZTV Entertainment. Cha kufanya ni kimoja tu, kusubscribe sasa ili tuende sawa kabisa, na usisahau kulike, comment na kushare. Msanii Marioo kama nilivyokueleza amezua gumzo mtandaoni, na hii imekuwaje kuwaje kwa upande wako? Na mtangazaji kutokea pale Crown FM katika kipindi cha burudani, DC Mwijaku, yeye amezungumza kuhusiana na Marioo kujishusha mbele ya Diamond Platnumz. Hakutakiwa kufanya hivyo. Je, unajua ilitakiwa kufanya nini? Mwijaku ameelezea hapa. Tumsikilize sasa Mwijaku ambacho anataka kukisema. Msikilize sasa.
Sio kujidhalilisha, nikajishusha. Yaani Marioo, mimi nilimwambia Marioo kuna sehemu hawezi kukua zaidi yako, atakuwa mwimbaji tu. Lazima kuna matendo meneja yako. Yule meneja yake naye anaitwa nani meneja yake yule?
Nini?
Kinimbi, Ginimbi naye inatakiwa naye ajivalu, amfukuze meneja.
Sasa meneja angefanya nini?
Meneja, nisikize, huwezi kumwacha msanii wako anatoka anashuka kuperform, unamwacha anazurura zurura kama watu wanauza uduvi. Yaani pale kuwa na security moja kwa moja unamwelekeza kwenye gari. Wamuoni Harmonize anavyofanya, Harmonize Alikiba anafanya. Yaani kuna kuwa na mtu anakuelekeza moja kwa moja. Chiko anafanya kazi nzuri sana kwa Alikiba. Chiko sasa ndio yani anavyofanya kazi nzuri tunaweza tukampa nafasi aliyokuwa anaitumia Aidan tukampa. Msanii akitoka moja kwa moja unamwelekeza kwenye gari. Msanii unazunguka, yani unakuwa kama chawa. Yaani Marioo pale alivaa nafasi ya viatu vyetu.
Lakini Marioo ameonyesha heshima yeye Kwa kaka yake.
Huwezi nisikize, pale upo kwenye brandi. Upo kwenye brandi, kuna watu zaidi ya 10,000 pale. Upo kwenye brandi, lazima utangaze brandi yako. Umetoka upo kwenye gari, nyosha mkono. Upo safi, umeenda zako. Kwani wangapi mmemsalimia bado uko safi? Lazima uonyeshe brand yako. Unapoenda tena umuita mzee, umejishusha unamfuata kwenye gari. Who is he?
Mzee vipi?
Mzee.
Heshima.
Nisikize jamani, tofautisha heshima na kulinda brand yako. Vitu viwili tofauti. Mimi hapa siwezi kumleta shobo Mwambino. Nimemzidi kimaisha. Moja moja nimemzidi kimaisha. No, yeye vitu vyake vingi kashare. Labda nizidi kama kuimba na mimi naimba, hujasikia kicha tapaka? Hujasikia kicha tapaka? Yaani kanizidi kitu gani? Moja moja. Kwa hiyo mimi yani lazima ulinde brandi. Brand yako lazima uilinde.
Kabisa kabisa.
Mfano kama kampuni ya Jeruti leo. Mfano kampuni ya Jeruti. Jeruti haiwezi kutoka kwanza kusema jezi zetu zimesambaa.
Kwa hiyo
Ile lazima uheshimishe brandi.
Sasa turudi kwa
wewe uliona hapo Marioo itakiwa ndani ya mwite mzee au kati ya Diamond au Chidi Benz.
Upasi kuna kauli hutaki kuzitoa, ungeinua mkono.
Chidi Benz sio mzee.
Hakuna wasanii walianza mziki wakiwa wadogo, sio wazee. Yaani pale ibidi asalimie hivi. Unaweza kusema kama Mr Blue ni mzee au Dully Sykes ni mzee. Walianza mziki wakiwa wadogo, wewe bado uko nani na Chingwea. Kwa hiyo unahisi wale ni wazee, sio wazee, ni wadogo. Mbona wewe na Mr Blue pengine wewe mkubwa, Mr Blue mdogo. Inawezekana kwa sababu alianza mziki akiwa mdogo. Bado hata bali hajaanza. Kwa hiyo wewe unahisi kwenye kichwa chako ni mkubwa, sio mkubwa. Mr Blue ni msanii mdogo sana.
Marioo kashusha brand hapo.
Kashusha brand vibaya mno na kuitengeneza brand yake, kumleta kwenye competition ya Mwambino, asahau kwenye maisha yake. Mwambino akiwa anaenda kwenye show kuna vitu anapaka mkononi na usoni.
Na
Mwambino akiwa anaenda, nisikize, Mwambino akiwa anaenda kwenye show, Mwambino akiwa anaenda kwenye show kuna vitu anapaka mkononi na usoni, lazima avipake. Na ndio maana wasanii wengi wakiwa wanapanda kwa stejini wanakuwa kama mashetani.
anapaka
Mkononi na usoni anapaka.
ni nini hiyo?
Sasa siku nyingine nitakwambia anapaka. Na kama utafuatia kabla, nisikize,
lengo, anampakia nani? Mashabiki.
Wewe umejuaje?
kabla hajaenda, angalia Mwambino akatoka, kuna mtu alikuwa anamshika nywele, kuna kitu alikuwa anakiingiza, hujajua.
Mwanasheria unaye?
Mimi nimetaja Mwambino, nimetaja nani?
Wewe umejuaje kama
Mwambino, kuna mtu alisimama nyuma ya kichwa ya Mwambino, anampaka kitu, anamchomeka kitu nyuma.
wewe umejuaje kama ufanye wewe?
Usichukulie poa.
Wewe unafanya na wewe unajua.
No, mimi nafanya, kwa nini sikatai? Sio mshirikina, unaruhusu mizimu ya kwetu ifanye kazi.
Sasa kosa lake nini?
Unapotea. Sio kosa yake sasa, kwa sababu ndiye upo kwenye competition, upaswi kumpa mkono. Mimi nakwambia dunia hii akitoa ngoma nyingine Marioo, mimi mnite kwisha.
Kwa pale alipaka hivyo vitu anapaka kwa ajili ya wasanii, kwa ajili ya
Anapaka kwa sababu ya kuiba nyota za mtoto anayekutana naye. Nyota.
Ah, mbona kuna watu wana nyota bwana wako pale
She.
Mwanasheria anaye.
bwana.
Hivyo Mwambino anapaka vitu mkononi ndio. Kwani Mwambino anapaka vitu mkononi? Anapaka vitu mkononi kuchukua nyota za watu. Tena sipepesi.
Mwambie ni nani?
Mwambie ni nani?
Ni Mwambino mumjui? Jitafuteni mjue Mwambino ni nani.
Nakupigia
Anakaa tuharibia muziki wetu. Anakaa ifanya na mambo. Ana mambo gani? Nikwambie Mwambino anapaka vitu mkononi kuchukua. Kwani sisi tulikuwa naye Simba? Simba kwa nini walimtema? Unachukua nyota za wachezaji. Hadi nyota za wachezaji anachukua.
Yes, natumai umemsikiliza vyema DC Mwijaku, huyu mtangazaji kutokea pale Crown FM katika kipindi cha burudani. Yeye ameeleza hivyo kwamba msanii Marioo hakutakiwa kufanya hivyo, bali angetakiwa akae kwenye gari lake then ndo amsalimie kwa kumpa ishara ya mkono. Je, Mwijaku yuko sahihi na kile ambacho amekizungumza kwa upande wako ama hayuko sahihi? Una maoni gani kuhusiana na alichokizungumza Mwijaku? Toa maoni yako hayo kupitia ZTV Entertainment, tutayasoma. Kwa upande wa Mwijaku yuko sahihi, lakini pia kwa upande wa Marioo yupo sahihi na yeye kwa upande wake, kwa namna ambavyo alivyoenda kwa Diamond Platnumz kumsalimia, lakini pia toa maoni yako. Cha kufanya ni kimoja tu, ni kubonyeza neno lililoandikwa subscribe ili wa kwanza kabisa kupata habari mbalimbali za burudani kutokea kwenye kiwanda cha burudani ama kwenye dunia mpya kabisa ya burudani kutokea ZTV Entertainment. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, lakini pia usisahau kuwasha alama ya notification, kwa sababu ukiwasha alama ya notification utakuwa wa kwanza kabisa kupata na habari hizi za burudani muda wote. ZTV Entertainment tunasema kwa pamoja, burudani bila kikomo. Endelea kusalia hapa hapa, tunakuletea habari zaidi za kiburudani.